Tulipokuwa jana na tulipo leo ni tofauti sana. Hata haya wanayosema watu wanakosa kitaaluma, wanashtakiwa na serikali, tulishaondoka huko, ilikuwa miaka mitatu minne iliyopita. Leo tuko pazuri sana, na ndio maana tumepiga hatua kutoka nafasi ya 143 kwenda nafasi ya 97, lakini kwa Afrika Mashariki tunaongoza, tumewazidi hata majirani zetu. Tunafanya vizuri sana, na haya ni kwa sababu ya utashi wa rais mwenyewe. Na hata haya yaliyobaki, kwa mfano hiyo ya wanahabari kujiregulate wenyewe, tumeweka kwenye sheria na umekaa na mkurugenzi hapo atakwambia wa habari maelezo, anatunga anaanzisha hizo taasisi. Tunataka taaluma zijitegemee, watu wajisimamie wenyewe, wajiendeshe wenyewe. Kama ambavyo daktari akikosea hatufungi hospitali, mwanahabari akikosea atapambana na hali yake ya taaluma yake, wenzake waendelee na kazi. Kwa hiyo tunakwenda huko, na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakwenda vizuri kwenye kile kipimo tulichopewa ushindi kwa Afrika Mashariki na nafasi ya 97 duniani. Sio tu uhuru wa kawaida. Uhuru ule uliangalia mambo ya kisiasa, kiuchumi, kisheria, kijamii na usalama wa wanahabari. Kwa hiyo tumefanya vizuri. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiwaona watu wote hawa waliojiajiri hapa ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa uliowekezwa kwenye TEHAMA, sababu bila hilo wasingewafikia wateja wao. Mwaka 2021 wakati Rais Samia anaingia madarakani, waliokuwepo kwenye mtandao kwa maana ya uwezo wa kutumia internet walikuwa milioni 20 na kitu. Leo tunatafuta milioni 40. Maana yake tuna wateja wa kutosha. Ndio maana watu kama Millard na wenzake wanaweza kuwafikia watu mpaka milioni 10, milioni 10 na kitu 20 kwa wakati mmoja, kwa sababu kuna uwekezaji umewekezwa kwenye mkongo, kwenye minara, kwenye internet huko. Ndio maana wana uwezo sasa wa kuwafikia na kutoa habari zao. Kwa hiyo tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Uamuzi wake wa kuiunda wizara, kwa sababu hii wizara imeundwa na rais mwaka 2021. Uamuzi wake wa kuiunda wizara, akaleta habari, akaleta mawasiliano, akaleta na TEHAMA pamoja, amechangia sana katika kukuza sekta hii ambayo leo tunakutana nayo. Na bahati nzuri na jumuiya yenyewe sasa ndio inatimiza miaka mitatu. Kwa hiyo uwepo wao na uwepo wa rais kwa pamoja umeenda sambamba. Nadhani vizuri tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa kazi hii nzuri ambayo anaifanya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuhakikishie sisi kama serikali tutaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha. Kwanza tuwapongeze JUMKITA kwa sababu zamani ilikuwa tukianza kuhangaika nao tunahangaika mmoja mmoja, lakini safari hii hata TCRA wanasema wakitaka wanafanya kwa pamoja. Tunamuita huyu bwana, tunamwambia bwana, huyu ni mtu wako, nenda zungumza naye. Tuna uwezo wa kuwapata kwa pamoja. Kwa hiyo kwa kweli ni washukuru sana JUMKITA kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kufanya na sisi. Na mimi naamini tukiendelea pamoja tutafika mbali.